Facebook and Twitter DJ Blackie.
93.7 EFM Dar es Salaam.
Bwana mwita DJ Black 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 kwenye moja na mbili amemaliza session ya kwanza nao na tumeenjoy sana bila shaka, au sio bwana? Karibu sana kwenye Ladha 3600. Mimi ni Jabir Saleh Kumi Chaka aka Kibonge Tozi, na niko hapa leo nikiwa na masuala mawili matatu, lakini pia nitaomba unisaidie kushare huko nje kwa sababu Jay Mo Famous yupo ndani ya mjengo leo. Kwa hivyo nisaidie kushare, waambie na wana kila sehemu kwamba Jay Mo yuko ndani ya Ladha 3600 leo, na tutasaidiana kushare mpaka tutakapomaliza Ladha 3600. Zile sekunde 3600 zitakapokuwa tumemaliza kuzishare, basi tutakuwa tumemaliza pia.
Game ya sasa, game ya Instagram za ma Facebook pia na Twitter. Less writing rhymes, more taking pictures. Kwani ndo game watu wanayofanya hivi sasa. Game ya artworks and captions kwenye mitandao. Promo mwezi mzima, song wanaiachia mwezi ujao. Mwezi mzima mambo ni sedi kushare baba lao. Mpaka naona noma sote naletea madharau. Na ukizingatia kwamba sharing is caring, post imetulia, hitaji kwamba mimi nitashare. Wengine wanafeli, wanaomba niwasaidie kushare bila hata salamu. Really? Wacha tukasikize track kwa redio, tuna share tu mapics, kumbe track yenyewe sio. Wala wala naomba niwasaidie kupost matukio, naletwa video, naomba bofya link kwenye bio. Samani brother, naomba unisaidie kushare. Naomba unisaidie kushare. Samani dada, naomba unisaidie kushare. Nisaidie kushare, naomba unisaidie kushare. Samani brother, naomba unisaidie kushare. Naomba unisaidie kushare. Samani dada, naomba unisaidie kushare. Nisaidie kushare, naomba unisaidie kushare. Samani kali nimekukwaza baba lake, ila kweli kubalike. Mimi ni analog, sio social network. Nyinyi Instagram ndo imefanya mwike mambo photoshoot, I'm not used to. It's such a new thing, ila inahusu sasa TV, many viewers kwenye YouTube, many followers on IG ndo tusu. That's how powerful the social media is. Ila daily kwamba msaidie kushare on social media please. Kila saa amesha share bado DJP. Piga tena plan B tena immediately. Unawasikia tunajuana na wajengusa kushare. Nawasikia toka vumbi.
Naomba nisaidie kushare, naomba nisaidie kushare.
Sina lawama na fulani tapocha jaini na nikiona umeposti nami reposti nitakumekea. Samani brother, naomba unisaidie kushare. Naomba unisaidie kushare. Samani dada, naomba unisaidie kushare. Nisaidie kushare, naomba unisaidie kushare.
Okay. Ladies and gentlemen, au sio mwite Jay Mo Famous, inaitwa Nisaidie Kushare. Oh yeah, tunasikiliza kwenye Ladha 3600 Mpoki zile house bwana, na maybe kuna chochote nataka kuongea bwana kuhusiana na Nisaidie Kushare, my brother. Karibu sana Ladhani hapa bwana.
Bwana wa underground hao wajihadhari na huyo mtu bwana. Ujue mchopanga kama jinsi yani. Unamvaa gereji, unamvaa ofisini, unamvaa kwenye harusi.
Alafu bado naeleweka.
Achuji yupo tu.
Eh?
Wao ndio wajipange sasa, eti tayari ashajipanga. Naomba nisaidie kushare. Alafu ni maneno ambayo kila siku ana trend, unajua?
Definitely, yeah, sure.
Yeah, anajua.
Okay. Bwana huyu Mwarabu wa Dubai unampata kwenye ubaoni pale kutokea Pakata Mambo Republic. Yaani mfano mkubwa sana wa hizi nyimbo. Na kitu kizuri ni kwamba amekuwa akitoa support sana Mpoki bwana, congratulations kwa hilo. Nyimbo nyingi umekuwa ukizimeza. Si ajabu hii kesho tutakuta kaimeza yote.
Zamani zamani
Alright, bwana, ngoja nikuulize swali ambalo pengine lilikuwa mimi zamani na miezi michache iliyopita nilikuwa naiona ile hashtag nisaidie kushare, nisaidie kushare. Nikawa nasema okay, kuna kitu najua kitafuata kwenye nisaidie kushare. Lakini my brother Jay Mo amewahi kuwa bothered kidogo na hawa ambao wanatuma hizi nisaidie kushare, wasanii, marafiki na kila kitu. Katika manake siku hizi bwana, ni kweli kabisa, na umeongea kitu ambacho ndio tunacho sasa hivi, bila kushare watu wananuniana bwana, watu wananuniana bwana, unajua.
mambo hayaendi kabisa, usipomshare Jabir unaogopa kabisa, nsije nikaa sipigwi bure kwenye ladha. Hapana, wala sijakuwa bothered na mtu yoyote, na mimi ni katika watu ambao naamini kwenye kumsapoti mtu kwenye kushare hata kama hajaniomba, ili mradi tu hicho kitu kweli kinastahili kupata hiyo nafasi.
Yeah.
Kwa hiyo kutokana na maisha ambayo umezungumzia ni kitu kinaendelea, au Mpoki hapo kaelezea kwamba ni kitu kina trend kila siku.
Kila siku, yes.
Kwa hiyo maana yake ni kitu ambacho ukikaa maskani kuna mtu atakwambia analalamika pembeni, na wewe unajikuta at the same time inakutokeaga, unaona ah, kumbe hata huyu jamaa inamtokea hii issue, umeelewa?
Yeah.
Na mwingine tena ukikaa naye upande wa pili wa dunia, naye anaongea issue hiyo hiyo. Kwa hiyo nikaona hiki kitu kama nitaweza kukicompile alafu kikawa kitu kimoja chenye maana ndefu zaidi. Maanake kwa mtu mwingine ambaye sio mwandishi mzuri asingeweza kutiririka vikawa na maana ndefu kiasi hicho.
Okay.
Lakini hiyo ndo kitu ambayo Jay Mo anakuwa Jay Mo, kwamba nikasema acha sasa isionekane kama naelemea upande wa kudis kwamba hichi kitu sio poa. Ndio maana unaona kwamba ukiacha kuwaomba radhi wale wachache ambao wanaweza wakahisi kwamba inawahusu wao, naelezea umuhimu wa hichi kitu, naelezea jinsi gani siku hizi kwamba msanii ana nafasi nyingine, hata asipopigwa kwenye TV bado anaweza akajivunia kwamba anapata viewers fulani kwenye YouTube.
Okay.
Sijui umeelewa?
Yeah, definitely.
Siku hizi kuna hiyo hali ya msanii fulani labda mwenye followers milioni 1 anaweza akaonekana mkali kuliko Afande Sele mwenye followers labda 100,000 na umeelewa? Kwa hiyo unaelezea vitu ambavyo vipo na kwa wengine wanavichukua na wanavi misconcept.
Definitely, kabisa.
Kama hiyo ninavyoelezea, wakiona huyu ana viewers wengi au ana followers wengi, tayari kwenye game ya sasa hivi inatengeneza picha huyo ndo mkali.
Yeah.
Lakini kwenye zama zetu haikuwa hivyo.
Haikuwa hivyo, definitely, yeah.
Yeah.
Okay, sawa sawa. Now, what about this one ambayo nimekuwa nikiona some people wanakuwa na wanapata mitihani pia, hasa watu kama nyinyi kwamba okay, it's okay, mtu unamjua, anakufahamu, anakufollow siku nyingi, kila unachokiweka yupo pale, kumbe naye bwana ndoto zake ni kuwa ni msanii kama wewe, anakutumia sasa, lakini ile content ukiisikiliza hivyo unaona kabisa da, hii nitakuwa najichoresha hii Jay Mo mimi ni that situation ikoje? Maana unasema umegusia kuna line nasema kwamba kila siku saidia kushare hata DJ mwenyewe apigi na vitu kama hivyo, sio?
Na inatutokea mara kibao, lakini unaona sasa utafanyaje? Ndio huyo mtu anaomba support yako, na humo tunaelezea kwamba sharing is caring. Kwa hiyo ni vitu fulani labda ataona haumkei, haumjali. Kwa hiyo vitu vingine inabidi uvimeze tu. Mtu kama mimi
Unafunika kombe.
na taswira yangu naweza nikaombwa ni share kwenye issue ya sijui malikia wa kukata viuno.
Du.
Nafanyaje sasa? Inabidi naona kabisa yani taswira yangu na hichi kitu ninachoombwa niende kushare vinaweza visifanane, lakini inabidi tusapotiane tu, kwa sababu utandawazi ndio umekuwa hivyo, ndio platform iliyokuja sasa hivi. Siku hizi hauendi kwenye mahubiri, mahubiri tunayapata kwenye simu tu. Sijui umeelewa, siasa zote tunazipata kwenye simu.
Yeah, definitely. Yeah.
Kwa hiyo ni kitu ambacho upande mkubwa huo wimbo maudhui yake ni jinsi gani ya dunia sasa hivi ipo na wasanii walivyo sasa hivi. Tunaona picha nyingi wasanii wakiposti na kusema wanajibrand, lakini mashairi tunaweza tukakata miezi mitatu hatujaona huyo mtu anayetuma mapicha yote hata akatoa single.
Yeah.
Kwa hiyo kwa upande mwingine inaweza ikawa ni changamoto kwa watu, yule ambaye alikuwa amejisahau na kupiga picha nyingi na mashairi machache, inaweza hii ikawa ni hamasa itakaomrudisha upande sasa wa kutupostia mangoma mengi.
Yeah, sure.
Unaona kama kina Nikki Mbishi, wao hawezi kukaa mwezi miezi miwili katoa ngoma, katoa vile, ndo vitu tunavyovitaka.
Yeah. Anatoa, yeah. Definitely.
Picha zinarushwa, lakini watu content mwisho wa siku wanataka aone huyu jamaa Jay Mo anayetutumia kila siku picha nzuri anafanya shughuli gani?
Yeah. Yeah, sure.
Kama ni mwanamuziki, mziki wake uko wapi?
Sawa sawa. Let's get back kwa hii point ambayo sasa ndo nilikuwa nataka na wewe umegusia kidogo hapa. Jana nikwambie, jana nilicheza wimbo huu ulikuwa kwenye Tatu Fresh na nikajaribu kuzungumzia kwamba content ni kitu ambacho cha msingi sana, na back in the days wewe ni moja kati ya wale walio bora kabisa. Kama watakuwa ni watatu basi umo, kama ni watano umo, au kama ni 10 umo, ambao wanatengeneza content inayoeleweka. Nazungumzia content ambayo imebeba ujumbe fulani.
Ndio.
Bahati nzuri sana umeweza kuzungumza wakati huu ambapo generation imebadilika kabisa, lakini umeionyesha hii generation kwamba wakati huu huu ambao tunadhani kwamba is all about swag kwenye nini, kwenye burudani, tunaweza tukatengeneza content kwenye vitu ambavyo vinatupatia sisi swag.
Yes. Yeah. Ndio.
Simu hizi na nini, ma Instagram yanatupa swag, lakini kuna content ndani yake imeandikwa story ambayo imeeleweka kabisa, yani unajua.
Kabisa.
Sasa nikisikiliza na tuna so many rappers wanajiamini kwamba ni wakali tena kuliko nyinyi ambao mmepita na vitu kama hivyo. Content hatuna kabisa. Jana alikuwa anasema mtu anaweza akazungumza kahawa, akatoka hapo akazungumzia bahari, wakati huo huo tena akaja akazungumzia sijui basketball, unajua yani wimbo mmoja huo.
Kwenye wimbo mmoja.
Yeah, yani hata line si unajua. Yeah, tunakosa content hizi storytelling na vitu kama hivyo. Sijui na tatizo letu liko wapi wakati huu.
Nadhani na hicho ndo kwa mtazamo wangu mimi kilikuwa ndo sababu kubwa ya huu muziki wa Bongo Flava wa watu kuimba ukazidi wa watu kurap. Kwa sababu kwenye generation yetu sisi ukichukua 2010 ukarudi nyuma, Muziki wa wanaoimba haukuwa umezidi mziki wa rap.
Okay. Kabisa kabisa.
Kulikuwa na kina Jay Mo, Professor J, Afande Sele, yani majina ataendelea mpaka huko kina Dola Soul na kina Saucy B na nani.
De La Soul, yeah.
Kulikuwa na content kuanzia mwanzo. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa nafasi ambayo jamii iliweza kupokea, kwa sababu vitu vilikuwa vinahusu maisha yao. Leo ukija na wimbo unajisifia na kuweka nomino nyingi na vitu kama hivyo, jamii haiwezi kugusika. Lakini leo ukipiga mvua na jua, ndio maana unaona leo mvua ikinyesha, wimbo ulifanyika miaka 15 iliyopita, utaona watu wana request kwako kwamba bwana, mvua huku nini, nipiga mvua na jua.
Wana select, yeah. Huwa anajua, yes.
Ndo content ndo kinachobaki. Sijui umenielewa. Hii chapa ilokuwa mbele yangu EFM, hata niwe Shinyanga, niwe Ulaya, niwe wapi, nikiona tu hii, hata kama mtu mwingine kaiga hii, nitasema tu huyu kaiga kwenye ile ya EFM. Hii ndo content yenyewe.
Yeah.
Kwa hiyo wasanii wa sasa hivi wameelemea sana kwenye mashairi na kwenye hizo nomino na ukwambia na silabi na nini, ambayo sio nzuri. Huko ndo kwenye art yenyewe ya uandishi wa rap. Lakini kama hakuna kinachozungumziwa, manake uandishi unaofanya mimi ni kama ule wa Imra kule shule tulivyokuwa tunasoma. Manake unaambiwa fanya labda composition ya maneno 500 inayohusu EFM. Ukianza kutoka nje ya EFM ukaelezea kitu kingine, huwezi ukapata hizo marks. Kwa hiyo hapo ndo ambapo wanatakiwa wajifunze pia kwenye hiyo point yako ambayo kwa nini wewe umeweza sasa hivi wakati wao wanahisi wakifanya mziki wa content sasa hivi unaweza usitoboe. Unaweza usitoboe kutokana na aina ya mashairi na jinsi unavyoya present. Unapokuwa una wimbo kama huu nisaidie kushare, na unavyoona aina ya uandishi ulivyofanywa na aina ya uimbaji wake huo wimbo na ulivyorapiwa, umetengenezwa kwenye mazingira ya kidijitali kizama za sasa hivi, ili uweze kumfikia mtu rahisi.
Yes.
Lakini kwa mtu mwingine angeweza kuchukua content hiyo hiyo ya nisaidie kushare akaifanya iwe ngumu sana kwenye jinsi ya kuipresent. Hapo ndo kwenye ugumu.
Okay.
Kwa hiyo kusema eti sasa hivi swag tu ndo zenyewe, ndo maana unaona mtu akiimba Ben Pol, akiimba Moyo Mashine, watu wana relate kwa sababu wimbo wote unaelezea kitu kimoja. Diamond anaimba wimbo unaitwa sijui Mbagala, utafikiri wa rap, anaelezea nje ya nyumba kuna jalala sijui hivi, vitu ambavyo zamani ndo sisi wa rap tulikuwa tunavifanya. Kwa hiyo hata hawa watu wa kuimba walistudy pia aina ya uandishi tuliokuwa tunafanya sisi, wao wameuconvert kwenye kuimba. Ndio maana nyimbo ya kuimba haina hiyo mambo ya verse moja inaelezea kuhusu taa, kuhusu baskeli, kuhusu kwenye uimbaji hakuna, lakini kwenye rap hadi leo vimejaa kibao hivyo vitu.
Yeah. Definitely. Hamna hiyo, yeah, sure. Okay. Bwana, bana mimi natamani tungeendelea lakini muda wetu tayari umeshakwisha bwana.
Mimi pia natamani bila shaka.
Kwa hivyo
Asanteni sana EFM, asanteni sana Ladha 3600, mtu mzima Kibonge Tozi, Jabir Saleh kwa kuweza kuniingiza.
yeah. Bwana, mdogo wako Batro usimwache bwana.
Ndugu yangu pale DJ Black, siwezi kukusahau kwa sababu nimekusifia hapo offline kwamba bwana wewe ni DJ mkali, una mix vizuri sana.
Eh. Batro, bwana. Yeah, hongera sana.
Endelea na kazi hizo hizo na mimi nitakusaidia kushare mtaani huko.
Bana Batro bana, mdogo wako huyu. Yeah.
Bwana huyu siwezi kumsahau kwa sababu vita yake na mimi kubwa sana. Ukizingatia hapa mtamboni ananichukua yeye, au sio bwana?
Eh.
Siwezi kukuacha.
Anachokitaka lakini atakipata.
Atakipata kabisa, tutamsaidia kushare maumivu.
Utakipata. Tutakusaidia bwana Batro, asante sana behind the camera na kina Sai Excel au sio timu ya digital pia hapa 93.7 EFM.
Brother, naomba unisaidie kushare. Naomba unisaidie kushare. Samahani dada, naomba unisaidie kushare. Nisaidie kushare, naomba unisaidie kushare. Samahani brother, naomba unisaidie kushare. Naomba unisaidie kushare. Samahani dada, naomba unisaidie kushare. Nisaidie kushare, naomba unisaidie kushare. Samahani kalimekukwaza baba lake, ila kweli kubwa.